Mnaendeleaje?
Vizuri.
Basi niwatakie kila la heri kwenye sikukuu hii. Bahati mbaya nimekutwa safarini, lakini nimetuma tu salamu zangu za upendo kuwatakia Krismasi njema na mwaka mpya mwema.
Asante. Nawe pia asante.
Naomba muendelee kumshukuru Mungu kwa namna anavyowapenda, anavyowalinda, lakini pia kwa wanaosoma shule tuwaombee pia waweze kufanya vizuri shuleni, kwa sababu ndio maisha yako yamelala hapo. Endelea kumtumaini Mungu, ipo siku Mungu atanyosha njia na utajikuta huko katika mazingira mazuri zaidi. Niwapongeze walezi wenu wanaoendelea kuwalea siku zote. Mungu awabariki, waendelee kuwa na upendo huo huo, na nyie muwe na nidhamu, maadili mema, kwa sababu mko mikono salama. Sawa sawa.
Ndiyo.
Basi mimi nilitaka tu kuwasalimia, kuwapa salamu za upendo hizo, ninawapenda sana na nimesikitika sipo, lakini kiroho tuko pamoja.
Asante.
Kwa niaba ya taasisi ya The ANGELINE FOUNDATION, siku ya leo tarehe 24 tumepata nafasi ya kutembelea vituo vya watoto wanapolelewa watoto wenye mahitaji. Tumeanza na kituo kinachopatikana kata ya Ilemela ambapo tumekutana na watoto wenye mahitaji zaidi ya watoto 63 wakiwepo wanafunzi wa shule za msingi, lakini pia pamoja na wanafunzi wa shule za sekondari. Lakini pia baada ya hapo tumetoka tukaelekea katika kituo kingine cha TCRC ambacho kinapatikana kata ya Nyasaka. Sambamba na hilo, leo tumekuja kumalizia katika kituo hiki cha Hisani ambapo kuna watoto wenye mahitaji wakiwepo hivyo hivyo watoto wa shule za msingi, lakini pia watoto wa shule za sekondari. Programu hii ni mwendelezo wa programu ambazo taasisi hii ya The ANGELINE FOUNDATION chini ya mkurugenzi wake Mheshimiwa Daktari Angelina Sylvester Lubala Mabula na mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa amekuwa akiifanya kila mwaka, na tumekuwa na utaratibu wa tofauti kidogo, na utaona kwa mwaka huu tumefanya tofauti kwa sababu tumekuwa tuna kitu kinaitwa Christmas Bonanza ambapo tumekuwa tukisherehekea pamoja na watoto wanaoishi katika mazingira haya ambayo wanalelewa, lakini pia tulikuwa tukishirikiana na watoto na vijana mbalimbali na tulikuwa tukifanyia katika viwanja vya Furahisha. Lakini kwa siku ya leo tumeamua kuifanya kwa tofauti, kuja kuvitembelea vituo hivi vya watoto wenye mahitaji, kuhakikisha kwanza wanajisikia kwamba wapo na jamii ambayo inawazunguka yenye upendo, lakini pia mbili ni kuhamasisha na kuwahimiza, kwa sababu kama nilivyosema hapa tunao wanafunzi wa shule za msingi lakini pia na shule za sekondari, kuwahimiza waendelee vyema katika masomo yao na mwisho wa siku waweze kuzitimiza ndoto zao. Lakini kubwa kuliko yote, mkurugenzi wetu Daktari Angelina Mabula ameweza kuzungumza nao vituo vyote ambavyo tumepita, na kubwa kuliko yote ameweza kuhamasisha na kuhimiza waweze kudumisha amani, waweze kuishi kwa upendo, lakini pia waweze kupendana kama vijana, na mwisho wa siku kila mmoja aweze kutimiza ndoto yake. Mbali na hilo, leo pia tumepata nafasi ya kuhakikisha tunatoa mahitaji muhimu, kwa sababu tunajua Januari shule zitakwenda kufunguliwa. Kwa hiyo tumehakikisha tunakwenda kutoa madaftari kwa ajili ya mahitaji yao ya shule kwa wanafunzi wa shule ya msingi na sekondari, lakini pia tumehakikisha tumekwenda kutoa mahitaji ya chakula, kwa sababu tunajua baada ya hapa kuna sikukuu za Krismasi ambazo zitaanza siku ya kesho tarehe 25, lakini pia tunao mwaka mpya. Kwa hiyo tumehakikisha pia sisi tunaposhiriki nyumbani kuweza kupata chakula kwa ajili ya sikukuu hizi, basi na watoto wenzetu hawa au watoto katika vituo waweze kushiriki chakula cha pamoja wakiwa hapa. Kwa hiyo tumehakikisha wanapata hayo mahitaji ya msingi, lakini pia vinywaji. Tunajua tunapokuwa majumbani tutapata juisi, tutapata soda. Tumeona pia katika vituo hivi na wenyewe waweze kushiriki pamoja kuweza kula, lakini pia kuweza kunywa wakiwa wanashiriki kwa pamoja. Tunamshukuru sana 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 mkurugenzi wa The ANGELINE FOUNDATION kwa namna ambavyo ameendelea kuhakikisha tunaendelea kuvishika mkono vituo hivi, na tunatoa rai kwa wadau wengine. Tunajua mahitaji ya vituo hivi ni mengi, lakini pia mahitaji ya vituo hivi ni makubwa. Kwa hiyo wadau wengine wasisite, waje kuwatembelea, waje kuwaona. Unapotoa sio kwamba umebarikiwa sana, lakini pia ni sehemu ya kuonyesha upendo, lakini pia ni sehemu ya matendo ya huruma. Sisi katika dini tunaelekezwa kwamba ni sehemu pia anayewaona hawa wajane, lakini pia yatima anakuwa amepata thawabu kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo nitoe rai kwa wadau mbalimbali ambao watawiwa basi waweze kufika na kuwaona watoto na kuja kuvitembelea vituo hivi. Lengo ni kuonyesha tuko nao pamoja, lakini pia kushiriki nao pamoja. Yote kwa yote, The Angeline Foundation inakutakia wewe pamoja na familia yako heri ya Krismasi na mwaka mpya. Asanteni sana.
Napenda kuambia kwa nyie ambao ni wadogo kwangu, wadogo zangu, mpende kusikiliza wale walio wakubwa, kwa sababu wanakaa na nyie, wanaishi na nyie, wanawasaidia. Unajua hata yeye unaweza kukuta kaamka siku hiyo hayuko sawa, hajisikii vizuri, lakini kwa sababu wewe ni jukumu lake namna moja au nyingine, anakuwa anakujali. Kwa hiyo tupende kuwa tunawasikiliza wakubwa zetu, tupende kuwaheshimu, tusiwape heka heka nyingi, si ndio? Tuwe watoto wazuri, si ndio?
Ndio.
Kwa neema za Mungu akitujalia, siku tutakaa, tutazungumza kwa kirefu zaidi. Mtusamee kwa leo, hatukai sana, lakini hii ni baraka mojawapo kwa kesho mnapokuwa mnasherehekea siku ya kuzaliwa Mwenyezi Mungu Bwana Yesu, siku ya kuzaliwa kwake, tutakuwa na nyie kiroho kwa sababu leo tushafika, si ndio?
Ndio.
Muwe watoto wazuri, tunawapenda sana, na mjue kama mlivyoambiwa hapa ni nyumbani. Hapa ni wapi? Ni nyumbani.
Nyumbani.
Kwanza nianze kwa shukrani kwa taasisi ya The Angeline Foundation chini ya kiongozi wake mbunge mstaafu Angeline Mabula, ambaye amekuwa akiendelea kutukumbuka katika kituo chetu. Kwa maana ya kwamba wengine angekuwa wastaafu inawezekana hata asingekuja, lakini bado anakumbuka kuna wahitaji kama watoto wengine, kwamba kama walivyo watoto wake pia anakumbuka na watoto wa wengine kwamba wana haki ya kupata chochote katika mwelekeo wa Krismasi hii. Kwa hiyo shukrani sana, na kwa niaba ya taasisi fikisheni salamu zetu na shukrani zetu. Jambo la pili ni kuwashukuru nyinyi ambao mko tayari kufanya kazi chini ya Foundation ya Angeline, kwa maana ya kwamba wengine pia mngeweza kutaja twende TCRC, akatokea wengine akapinga, bana huko hatuendi bana, huko mwaka jana tulikuwepo, wametosha. Tuseme ya kwamba kumbukumbu yenu na kutukumbuka ni shukrani tosha ndani ya taasisi yetu. Maana ya kwamba mngeweza kusema hii vitu mgawana hata pesa tu, kwa sababu hakuna mtu ambaye angewahoji, maana hizi pesa ni za kwenu, hatujawahi kuleta mchango wote ule. Lakini kwa sababu ya ubinadamu na utu mlionao, The Angeline Foundation mmekumbuka. Sisi tunasema asante sana, kwa sababu si kila mmoja atazungumza hapa, lakini kwa niaba ya taasisi tunashukuru sana, na naamini hata vijana hawa wameshukuru kuona mnawakumbuka na wanasahau hata vitu vilivyoko nyuma yao, na kukumbuka ya kwamba wao ni kama watoto wengine wenye wazazi wote wenye mazingira ya kawaida.
Karibuni kwa kuja kutuona. Tunasema asante. Mungu azidi kuwabariki, muwe na moyo wa hivyo hivyo, msichoke. Kwa kweli tumefurahi sana, amekuja kutusapoti. Hata pale mtakapokuwa katika familia zenu, Mungu akawaguse na azidi kuwalinda. Amin. Tunashukuru.